Bwana, live draw ya michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup inatarajiwa kufanyika saa 9 kamili alasiri siku ya leo, ambapo katika taarifa kubwa ni kuhusiana na timu ambazo zinaweza kukutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba wao wanaanzia katika ile hatua ya pili. Hivyo zitapangwa zile draw za timu za kombe la michuano ile ya shirikisho ambazo zitaanzia zile hatua za awali. Kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao pia wataanzia katika hatua ile ya awali ambapo watapangwa kukutana na timu ambazo wamepangwa nazo. Young Africans, katika kitu ambacho ni kikubwa na kuelekea katika draw ya leo, mashabiki wanatakiwa kuelewa kwamba zamani kulikuwa kuna ule utaratibu wa kwamba timu zinazotoka katika mataifa sawa haziwezi kukutana kwenye ile hatua ya awali ya mtoano, lakini safari hii mambo yamebadilika na mambo yamekuwa tofauti, kwani timu kutoka taifa moja wanaweza kukutana katika hatua ya mtoano wa hatua zile za awali. Kwa mfano, Yanga na Azam FC wanashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo wanaweza kukutana katika hatua ya mtoano katika ile hatua ya awali, na pengine hata leo hii kwenye draw wanaweza wakapangwa kama ikitokea, na wala haiwezi kuwa ni tofauti, kwa sababu CAF wamebadilisha muundo wa uchezaji katika ile hatua ya awali. CAF wanasema wametengeneza vigezo ambavyo vinapelekea timu za ukanda mmoja kuweza kukutana katika hatua ya mtoano ili kuweza kuepusha zile gharama kubwa ambazo timu huwa wanazitumia wanapoenda kucheza katika hatua zile za mwanzo. Hiyo imekaje? Ipo hivi. Unajua, unapokuwa katika zile hatua za mtoano, timu nyingi huwa zinashiriki. Kwa mfano sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuna timu takriban 56 ambazo zinatakiwa kuweza kutoana ili kuweza kupata timu zitakazo kuwepo katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika timu hizo 56 kuna timu zinazotoka katika mataifa ambayo pengine timu zao hazijaendelea kiuchumi. Mfano timu kutoka Sudani ya Kusini, timu kutoka labda Somalia, timu kutoka Djibouti. Ni mara nyingi mataifa hayo timu zao zimekuwa bado hazijajipata sana, hasa katika zile timu za upande wa klabu. Kwa hiyo wanaona ni vyema kuzipanga zile timu kukutana na timu ambazo zipo katika ukanda wao ili kusafiri iwe rahisi. Wanaweza kutumia hata basi kuweza kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, pia ni rahisi kwa timu kutoka Tanzania kusafiri kwenda kukipiga Kenya. Kwa maana wanaweza wakatumia hata usafiri wa basi. Lakini ni vigumu timu kutoka Tanzania, mfano Geita Gold wanashiriki michuano ya kimataifa, waende wakacheze Togo, kupanda basi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima wapande ndege, na pia wakishafika kule masuala ya hoteli, kulipia sehemu ya kufanya mazoezi na sehemu kama hizo. Kwa hiyo CAF wanataka kutoa zile gharama wa kuzipunguza kwa kupitia mfumo huo, na ndiyo maana na kueleza hapa kwamba ni rahisi kuona timu ya Dar es Salaam Young Africans kukutana na Azam kama ikitokea, kwa kuwa kwa poti moja, lakini pia ni rahisi pia kukutana na JKU ya Zanzibar kwa sababu pia wako katika poti moja. Kwa hiyo nikikusomea moja kwa moja hapa kuna poti ambazo zipo ambazo Young Africans wanaweza kukutana na hizo timu, na hizo timu zote ni kutoka katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Yanga wao hawapo kwenye poti yoyote katika mfumo huu. Katika mfumo wa kupanga poti, CAF wamepanga poti 5 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini katika hizo poti 5 timu ambazo zinaanza katika hatua za awali katika michuano hiyo ni timu ambazo tayari zimewekwa katika poti 5, alafu kuna timu 4 ambazo hazipo kwenye poti zozote ambazo zenyewe zimekuja kuingizwa baadaye. Kwa mfano katika poti namba 1 timu ambazo zimeingia ambazo zilikuwa hazipo kwenye poti ni Yanga pamoja na Pyramids. Hizi ni timu ambazo hazikupangwa kwenye poti, lakini zimekuja kuwekwa baadaye ili ziweze kupambana na zile timu ambazo ziko katika poti namba 1. Lakini pia kuna Raja Casablanca pamoja na CR Belouizdad wenyewe wapo katika poti namba 3. Hizi ni timu ambazo zina renki kubwa ambazo hazikuwekwa kwenye poti yoyote, lakini zile zilikuwa zimejitegemea pembeni, zinasubiria kupanga katika mapoti yao. Kwa hiyo Yanga wamewekwa kwenye poti namba 1 pamoja na Pyramids, CR Belouizdad na Raja Casablanca wamewekwa kwenye poti namba 3. Hivyo kwenye poti namba 1 ambapo Yanga wamewekwa, wanatarajia kukutana na wapinzani ambao wanaweza kukutana nao kwenye mtoano. Ni timu ya Azam FC, VITALO ya Burundi, Ata Sola ya Djibouti, Commercial Bank ya Ethiopia, Gor Mahia ya Kenya, APR ya Rwanda, Dekadaha FC ya Somalia, El Merreikh Juba ya South Sudan, Bwana, sio El Merreikh ile ambayo ilicheza na Yanga, hii ni El Merreikh nyingine, El Merreikh Juba, hii ni kutoka Sudani ya Kusini. Pia kuna Azam, lakini kuna SC Villa Jogoo ya Uganda, kuna JKU ya Zanzibar. Kwa hiyo mtaona hapo. Kwa upande wa Yanga, kwa upande wa timu ambazo zilikuwa zipo kwenye renki kubwa ya michuano ya kimataifa ambazo pia zinaanza katika hatua ya awali ambazo Yanga hawawezi kukutana nazo ni pamoja na Pyramids, Raja Casablanca pamoja na CR Belouizdad. Hizi ndio zile timu ambazo zimefanya vyema katika michuano ile ya CAF na zina ranki kubwa, lakini zipo kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia zenyewe pia zitaanzia hatua ya awali. Kumbuka hapo kuna timu tano zile ambazo zitaanzia Kumbuka hapo kuna timu tano ambazo zitaanzia katika hatua ya awali ambazo hazitaanza katika hatua ya awali ni pamoja na Al Ahly, wapo Petro de Luanda, TP Mazembe, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunis. Hivyo hawa ni zile timu ambazo hazitaanza katika hatua ya awali, kwa hiyo zenyewe zitasubiri kuanzia katika ile hatua ya pili. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans wao wataanzia kwenye hatua ya awali, lakini watakuwa wamewekwa kwenye poti ya kwanza pamoja na Pyramids. Alafu CR Belouizdad pamoja na Raja Casablanca wamewekwa kwenye poti namba 3. Poti namba 2 na poti namba 4 na namba 5 na zenyewe, poti namba 2 pamoja na poti namba 5 na namba 4 zenyewe hazijawekewa vigogo. Kwa hiyo wao watapambana wao kwa wao kutoana. Hizo timu nyingine ambazo zipo kwenye hizo poti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5 ambazo zenyewe zimeshawekwa moja kwa moja ni zile timu ambazo bado hazina linki kubwa katika hii michuano ya ligi ya michuano ya kimataifa, kwa maana unajua hizi renki huwa zinachukuliwa kwenye michuano yote. Kombe la shirikisho unachukua, kuna renki mtu unapanda kwa maana ya kukusanya pointi, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa pia kuna pointi ambazo unaweza ukazikusanya kisha kwenda kupata pointi kubwa. Kwa hiyo wananchi majira ya saa 9 wanatarajiwa kupata wapinzani wao. Kwa upande wa klabu ya Simba wao watasubiri mpaka ile hatua ya pili, ambapo katika hatua ya leo watapangiwa timu zile ambazo zinashiriki ile michuano ya awali kwenye hatua zile za awali za mwanzo kabisa. Kwa hiyo kwenye poti namba 2 ambapo timu zimepangwa, kuna timu nyingine ambazo zinatoka katika ukanda wa kati. Ukanda wa CECAFA ndio nimeutaja, ambapo kuna hizo timu za Yanga, Azam FC, VITALO ya Burundi, Gor Mahia ya Kenya, Commercial Bank ya Ethiopia, Dekadaha ya Somalia, El Merreikh Juba ya South Sudan, SC Villa ya Jogoo ya Uganda. Lakini kuna poti namba 2 kuna timu ya US Zilimadu Komoro, AS Maniema DR Congo, Mbabane Swallows Eswatini, Discipline FC Madagascar, Nyasa Big Bullet Malawi, Beira Msumbiji, African Stars Namibia, St. Louis Shelisheli, Red Arrows ya Zambia, lakini na Ngezi Platinum FC kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo nao wapo katika poti namba 1 kwa sababu ni ukanda wao wa COSAFA.